Hello guys, manze, hope mko fiti, hope mko freshi. Yes, mi nimeamua hii asubuhi hivi ya asubuhi yenye mmeona tuipitie through wadau. So iko hivi. Madam Liz inasemekana amefanya nini? Amebadilisha phone number. Now the only option ambayo inaweza saidika hadi Madam Liz apatikane nani? Ni Kachura. Nao wadau, chenye venye nilikuwa nawaambia, ile changamoto DCI hupitia ni wakati Kachura anajua yeye ndiye ako na information ya kufanya nini, kupeleka mtu na ako peke yake. Hapo Kachura huwa ana take advantage, anajua ni lazima atakwenda aje, ni lazima wamvumilie. So saa hii Liz inafaa atafutwe. Na unaona venye Kachura saa hii ako mpaka DCI Godfrey amekuja na polisi mwingine mgeni, lakini Kachura anasumbua. Yaani msee sijui ataacha kusumbua lini. Yaani ile kitu nimekuja kujua, Kachura ni kama anajuanga wakati anahitajika yeye peke yake, na anaamua kufanya nini? Anaamua kusumbua. So saa hii huyu msee Kachura anasumbua juu ameambiwa aonyeshane mahali Liz yako, na anajua kuna guide anaweza fanya nini, anaweza peana information. Lakini wadau, acha niwakumbushe kitu moja. Kumbuka, Kachura is a troublemaker. Mahali Kachura anapeleka polisi, ifai wamuamini 100%. Juu Kachura mahali anatafuta ni getaway. Mahali ataweza kufanya nini, atajaribu kuhepa. Na nyinyi mnaona venye wanasumbuana. Kachura anaongeleshwa, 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 huyu msee asikii. Yaani Kachura kila wakati tu ni kusumbua. Lakini at least leo kuna DCI mgeni, kuna afisa mgeni. Na afisa mgeni anakaa no nonsense. Na Kachura inafaa ikuwe hivi. Kachura hata akifail kuonyeshana mahali zako, mahali Liz anaishi, wasishindwe kimbembeleza, huyu mjamaa atolewe. Wale magaidi wamekuwa wakishikwa, wacha waendelee kupeana information. Juu sahii Kachura anajifanya yeye ndio final. Sasa unaona hakuna venye kazi itakuwa inafanyika kulingana venye Kachura anataka. No, wadau mmeona hiyo video nyinyi wenyewe. Kachura ni kama anataka kazi ifanyiwe na pesi yake. Na sasa mnajua ni haraka haraka Liz ajulikane mahali yako before kiumane. Kisha sasa mwingine anataka venye anataka ndio itafanyika. Haiwezekani hivyo. Haiwezekani hivyo hata kidogo. So chenye itafanyika hapa hivi, Kachura ndiye anafaa afuate sheria venye polisi wanataka. Unajua tu msee wamemweka sana. Yaani msee anatolewa kwa cell, akuja aonyeshe polisi information, anakuja kuwasumbua. Nyinyi wadau, sijui kama mmeona Kachura kuna venye ana behave ni kama ni yeye peke yake inafaa. Ana behave ni kama hakuna mtu mwingine anaweza peana information. Na ndio maana anasumbua ma DCIs. Na mimi ningetaka sana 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 DCI Godfrey, kama kunaweza kuwa na other way ifanyike, kwa sababu hatuwezi kuwa tunafanya kitu ya ufala, tunafurahisha mtu. Kachura ako hapa, yeye ako hapa, anajua yeye ndiye ako na details mob, na ndio maana anasumbua. Kwa nini hawa magaidi wengine hawajakuwa wakisumbua sana? Kwa nini Kachura kupatiana tu details kidogo anashinda akizungusha watu? Kupatiana tu details kusema mahali magaidi wako, anasumbua zaidi. Yes, mpaka unaweza shangaa issue gani iko na huyu jamaa. Hata jamaa akiona kifo na macho hivi bado haogopi. Sasa kuna masaa inafika tu Kachura anaamua ataongea, na kuna masaa inafika anaamua kuzungusha polisi. Ye manze, mpaka mahali inafika na hurumia DCI Godi na huyu DCI mwingine. Juu anadili na mtu mwenye anaangalia nafsi yake. Mtu ako amezoea vita kiasi kwamba yeye haogopi, anasema area fanya nini, Heri wampige. So mimi nilikuwa naona hivi, kama wangechukua, alikuwa anaitwa aje, Manjoro. Maybe Manjoro angekuwa na information. Juu Kachura mahali anafikisha watu ni kama ni lazima yeye atoke kwa cell ndiye aonyeshane. Yaani kulingana venye amekuwa akiona DCI wanamchukua, hawachukui mtu mwingine. Akaona yeye ndio gwiji. Na ujue uzuri Kachura anachukuliwa kwa sababu at least ako na, yeye ni source of information. Kuna information kibao anajua zaidi. Lakini sasa ikifika mtu ndiye anasumbua, ikifika mtu ndiye anasumbua, so unaona hapa hakuna option. Hapa hakuna option. Ama aje wadau. Hebu angalia. Yaani Kachura tu ako, DCI wanaongea, wanamuongelesha, wanamuongelesha, wanamuongelesha. Yaani wanachukua time yao kumuongelesha. But mwenye anaongeleshwa ni kama ni don't care. Bado ana shida tu akiwaambia nimewaleta hapa, ni hapa hivi. Azinu msee ananishangaza sana. Mimi by the way ananishangaza zaidi tu na amenibo. Wakati watu wanajaribu kusave time, huyu madam asihepe, huyu madam apatikane haraka, mwingine ako na time ya kutusubaisha. Huyu msee unaweza pata hata bado anafanya kazi, ameamua kusubaisha ndio madam apotee kabisa, ndio azidie story ifungiwe hapo. Lakini yeye inafaa kumbuke yako ndani. Madam Liz yako nje. Nafaa kumbuke yeye ndiye anateseka juu ya issue ya Madam Liz. Kama angekuwa Madam Liz angekuwa hapo mahali yako. So aache ku waste time, aonyeshe ma DCI the source, ambaye the source ni Madam Liz. Yeye amuonyeshe tu, isikuwe ni issue ya kushinda tukifikiria kitu moja. Juu hapa ni kama msee sasa ameamua liwalo na liwe. Wadau, wacha niwaambie nimeboeka sana na huyu msee. Nimeboeka naye kabisa kabisa. Juu sasa tuko in a serious matter. Madam ameepa, inafaa apatikane. Lakini mtu bado anasumbua. Lakini juu amejua yeye ndio the main source of information. Nadhani ni hivyo. But DCI wangekuwa wanatoka na watu wengine wanaenda nao nje, ingekuwa ni heri. Ingekuwa ni heri juu sahi huyu amejifanya gwiji kabisa. Hey, huyu amejifanya gwiji kabisa, hawezi ongea sasa. Hey, wadau, mimi tu manzee venye Kachura na behave ameniboa, ameniboa, ameniboa kabisa. Lakini sawa. Wacha tungoje tuone what will happen. Ikiwa atapeana information well and good, but ikishindikana pia ni sawa tu. Sasa huyu inafaa maliziwe. Juu unajua tu hawezi shinda akifosiwa kama mtoto. Najua ingekuwa ni mtoto inaeleweka, unafaa unamnunulia vitu kadhaa ndiye anaongea, lakini mtu mzima hii ifai ashinda akibembelezwa. Yeye akiona ataongea ni sawa, akiona hataongea awache na yeye amaliziwe. Juu hatashinda akizunguka na mtu wa provide information. Yeye inafaa ajue ako uhai mpaka sasa hivi, juu yeye ni source of information. But kama hakuna information anapeana, then inafaa zimwe kama wengine. Si ati ako na maana sana bila information, hana maana sana. So hiyo ndio inafaa kitu inafaa ajue. Juu unaona kuna magaidi kadhaa wenye wako ndani na wanaweza saidiana information, lakini yeye anaona juu ni yeye sasa, juu yeye ndiye ako ndani, yeye ndiye anaweza peke yake. Kachura inafaa ujue si wewe peke yako. Ni venye tu kuna inaonekana wewe ndio ulikuwa mkubwa wa watu. Lakini na DCI ni venye nataka kumaliza sasa kama hujatoa information, lakini ukumbuke si wewe peke yako uko na information. Hiyo tu ndio ni kitu nafaa ukumbuke. So wacha kushinda ukizungusha ma DCI, wacha kushinda ukiwapeleka hivi na hivi, kuwa straightforward, onyeshana ndio hata wasifike kiwango ya kukua. Lakini wewe kulingana venye unasumbua hivi, sioni ukisurvive Liz akipatikana. Wewe utapigwa risasi. Sioni. So uchunge, uchunge, uchunge tu, uchunge tena sana.
Juu madam akipatikana kuna uwezekano hata utaenda na hiyo siku. So guys, kama ni mgeni make sure subscribe na pia msisahau kulike the video, also leave a comment.